Kaifaha. Kiu ya nyuma unapata tabu. Dhambi, dhambi kaifaha. Uo kiu ya nyuma unapata. Dhambi, dhambi kaifaha. Ukiu ya nyuma unapata. Haleluya. Kiu ya nyuma unapata shida. Aliko Yesu. Aliko Yesu. Dhambi. Unamanya kabisa riri be si nzuri. Lakini unambanarihenda benilole. Haleluya. Utamboni dhambi ya noni hiyo? Ya makusudi. Unamanya kabisa ni ndamudhi munzangu, riri be ndamudhi. Narihenda. Aliko Yesu. Alikwe kahuza kuvihenda. Kahuza kahenda go. Alikwe Yesu. Ah, nena nijeri kahugahenda. Haya ni dhambi. Ahenda dhambi ni uasi. Alikwe Yesu. Ahenda dhambi unahenda uasi. Alikwe Yesu. Alikwe dhambi kaifa mbele za Mungu. Alikwe Yesu. Kuhenda karatu ambapo kagamuhenze za Mulungu ni dhambi. Na pia kuhunguza kuhenda mapungufu mbele za Mulungu pia ni nani? Alikwe Yesu. Kuhenda mapungufu ukamwanania wehenda lakini vekala vizendaze. Alikwe Yesu. Anania kambozere mbona wewe? Haleluya. Ana kalili mimi na wewe. Biti inaferera noni? Na hata jina kama mbozere kabisa. Bado ni nafa yako mboze. Bado yazomboza nafa. Haleluya. B unazomboza. Lakini wahenda kafishire garata bogo Mulungu na alikwe Yesu. Kakafishire ichimola. Haleluya. Undojesa na mai na kwako. Mimi gaga kazi gonena ugosi gaga. Hata mjini biarakaira. Unagamanya ye Mulungu bena manya kabisa. Ngoja nenda kumukumbukiza yu. Maana unavimanya. Aliko Yesu. Unavimanya. Halafu napewa vifungu ili kusudi uchenda nyumbani. Ukasome some kaheri. Chimwenga baada ya chinjini ukasome. Haleluya. Aliko Yesu. Na mala huende kaiza malimu we huwahiri. Alikwe Yesu. Yoyo ndakufundisha mautu gariko ganahusiana na msamaha. Kwa sababu dhambi dawa ye ni noni? Dhambi dawa ye ni noni? Alikwe Yesu. Dawa ya dhambi ni msamaha. Haya nisanze kuhubiri mimi. Maana yuhao yande kuzaganena tutoto. Haleluya. Karibu mwalimu. Karibu mwalimu wewe wahiri. Piga makofi. Haleluya. Oh. Zimuhage yo. Ela iye ate simuhagire bule. Mana chanda vivyo ni noni?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Mimi binafsi napenda nishukuru Mungu kwa sababu ya nafasi njema ambayo amenipa pamoja na madhabahu kwamba mmeniruhusu niweze kusimama katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nishukuru kwa sababu ya mwalimu wa kwanza ameleta fundisho ambalo ndo najenga msingi kutoka kwa fundisho lake.
Fundisho lake lilikuwa ni msingi wa haya ambayo mimi nataka niyazungumze ama tufundishane na tuone tunapiga hatua gani katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimruhusu tafadhali Mchungaji Pashu aseme neno kwa Mungu kabla tuendelee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako ambazo tutendea. Tazama mbele yetu Mungu, tunaye mtumishi wako tayari kuleta fundisho hili. Twalikabidhi Bwana mikononi mwako, kamuongoze ee Mungu, mtumie kama chombo tu, kama vile mfereji unavyotoa maji, lakini maji yatokane kwako. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amen. God bless you.
Asante Mchungaji Pashu, Mungu pia akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi moja kwa moja, kwa sababu najua kuna muda, ni dakika ngapi siwezi ku Oh, sawa sawa, asante. Niko na dakika takriban 40 niweze kufanya topic moja ya msamaha. Msamaha unakuja baada ya kwamba mtu amekosa. Msamaha unakuja baada ya kwamba mtu amekosa. Kwa hivyo mwanadamu alipofanya dhambi alihitaji msamaha, na ndiyo jambo ambalo tunaenda kulizungumzia hivi. Kwa hivyo nitazungumza mambo yafuatayo. Moja, msamaha ni nini? Hilo ndio litakuwa swali la kwanza. Msamaha ni nini? Nini maana ya msamaha? Tunasaidiana maana tuko darasani. Isipokuwa tu siwezi kushika fimbo. Hilo tu ndio nimekatazwa. Lakini tuko darasani, darasa la mchanganyiko, darasa wadogo, wakubwa, hali kadhalika wote wapo pamoja. Msamaha ni nini? Labda pengine naweza kupata mtu ambaye ataweza kunisaidia. Kama naweza kupata microphone tafadhali, naweza kupata microphone ili niweze kusaidiwa. Nini maana ya neno msamaha? Msamaha ni nini? Nimewahi kuona, nimewahi kushuhudia jambo fulani ambalo linafanyika. Mtu fulani mahali fulani alikokuwa amekufa. Kufa ndio kitu ambacho huwa kinatamausha moyo wa mtu. Lakini huyu mtu si wewe. Mtu alikuwa amekufa, na kabla wampeleke mochari, wakiwa wanaandaa, wakaenda mtu mmoja mzima wa ile familia akaenda akamshika sikio. Akamshika sikio, anamwambia kuwa radhi, maana tunataka kukupeleka mochari. Kuwa radhi. Kama tulikukosea inamaanisha tusamehe, ili hii safari yetu ambayo tunaienda, ambayo tunataka kukupeleka wewe, iwe shwari. Nipate mtu ambaye anaweza kujaribu maana ya msamaha baada ya kwamba nimetoa funzo hilo. Hakuna. Aya, msamaha ni nini? Msamaha moja ni kumfutia mtu hatia. Kumfutia mtu hatia. Kufuta hatia ya mtu ni kumsamehe. La pili, msamaha ama kusamehe ni kumfutia mtu deni. Kumfutia mtu deni. Kwa hivyo ukiwa uko hapa na uko na mdeni wako, baada ya hili somo, yule aliyekukopa, tunaweza tukaanza mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu unamdai ama anakudai, yaani nasema wewe ama yule anakudai, unaweza ukamfutia hilo deni na ukawa umemsamehe deni. Lakini pia msamaha ni kuondoa uchungu wote. Msamaha ni kuondoa uchungu wote ulioumbika ndani ya moyo.
Ni kuondoa uchungu wote ulioumbika ndani ya moyo wako kwa hiari yako wewe mwenyewe. Msamaha haulazimishwi mtu. Na si kusema kwamba una lazima kwamba umsamehe, mdai. Bwana asifiwe. Mdai huyo, si alikuja akasema anakukopa. Ni hiari yako kumsamehe ama kutomsamehe. Lakini nasema kufikia sasa hivi we endelea kumdai. Na dawa ya deni nayo ni lipa lipa. Maana tumesema msamaha ni kuondoa uchungu wote ulioumbika. Na sikiza haya maneno, uchungu wote ulioumbika ndani ya moyo wako. Amechukua muda haja kulipa, halafu anavaa vizuri, utakosa kukasirika. Ana deni yako na anaendelea kunenepa. Unakuwaje na deni ya mtu na unaendelea kunawiri namna hii? Bwana asifiwe. Unaendeleaje kunawiri? Unanunua mahamri asubuhi, ununue mahamri mchana, ununue mahamri jioni, na deni la mtu hutaki kulipa. Huyo mtu atakuelewa kweli? Unaumba kitu ndani ya moyo wake ambacho ni kibaya, hataki kukuambia, lakini leo ametuma nikwambie. Nenda kalipa. Naamini baada ya hapa atakuja kukulipa, usiwe na wasiwasi. Pia msamaha ni kitendo cha kurudisha uhusiano wa awali. Msamaha ni tendo la kurudisha uhusiano wa mwanzo. Mwanzoni ulikuwa na uhusiano mzuri na rafiki yako, lakini katikati kwa sababu ya jambo fulani ule uhusiano ukaja ukakatika. Msamaha unaregesha huo uhusiano wa wewe na yule uliyemkosea. Ulimkosea babako, ulikosana na mama, ulikosana na bwana, ukakosana na mke, ukakosana na mtoto. Unataka kuregesha uhusiano, uhusiano huo unaregeshwa na msamaha. Ni tendo ama ni kitendo cha kurudisha uhusiano wa awali uliovunjika. Kusamehe sio kuvumilia, na kusamehe sio kusahau. Sijui kama naeleweka. Narudia, kusamehe sio kuvumilia. Yaani unamvumilia tu, alikusamehe lakini ukimwona unamvumilia tu. Na pia sio kusahau, kwa sababu ikiwa ni kusahau, siku moja usifanye tena makosa ya kwenda kumkanyaga pale mahali ulikuwa umemkanyaga, maana atakumbuka, mwaka juzi ulinifanyia tendo hili hili, sijasahau, ama umenikumbusha hivi leo wakati ule. Hapana, huo sio msamaha.
Si msamaha
Kusamaha ni kumfutia kabisa kabisa, na ni hiari inayotoka moyoni. Hiari inayotoka moyoni.
moyoni.
Naweza nikatumia vipaza sauti hata kama 10 nikajaribu kukueleza kuhusu msamaha, lakini kama hutakuwa umefanya mkutano na moyo wako, bado ukakosa kumsamehe. Kwa hivyo nimesema ni hiari. Lakini sikiliza taarifa hizi ambazo niko nazo. Kuishi katika maisha ya chuki na kulipiza kisasi bila kusamehe, basi tunazidi kusambaratika na dunia hii itakuwa sio mahali sahihi kwa sisi kuishi. Hebu fikiria, jaribu kufikiria, umekosana na bwanako kwanza. Bwana, umekosana na mke, umekosana na watoto, umekosana na jirani yako. Hata tusiende kwa jirani, jirani ni mbali, mama kovya, baba kovya, umekosana sasa na jirani. Ukitoka chamani umekosana na wenye chama.
Ukitoka chamani umekosana na mwenye shamba kule mahali tu mmepakana, huyo naye mmekosana, na saizi ni wakati wa kulima. Hivi sasa ndio maneno kila mahali kuhusu mashamba. Sasa fikiria hao watu wote ambao umekosana nao, fikiria tu umekosana nao hao wote. Ni mahali salama kweli kwa kuishi hapa duniani?
Kweli?
Kwa hivyo ili ufanye dunia hii iwe mahali salama kwa wewe kuishi, unahitaji kufanya msamaha. Unahitaji, na nataka unielewe, unahitaji kuomba msamaha ili uweze kusamehewa, na wewe nawe uliyekosewa unahitaji kumsamehe huyu aliyekukosea ambaye anakuomba msamaha. Shauri yako ikiwa atakuomba msamaha na wewe bado ukose kumsamehe. Msamaha uko katika sijui niseme ni nafasi mbili ama nitumie hilo neno. Kuna msamaha ama kuna kosa ambalo unalifanya kwa mtu mwenzako, anahitaji pia kukusamehe, sawa sawa. Lakini pia kuna kosa ambalo tumemfanyia Mungu, Mungu pia anahitaji yeye atusamehe. Sasa sisi mara nyingi, mara zote, si mara nyingi, sisi wanadamu mara nyingi ndio tunamkosea Mungu, lakini Mungu hajatukosea. Mungu hajafanya makosa sisi kwetu, labda awe amefanya kosa la kutuleta duniani. Mmoja alikuwa ananiambia, sasa huyu Mungu naye kwa nini akiwa alikuwa anajua kiti cha enzi cha shetani kimewekwa hapa duniani, tena akatuweka sisi wanadamu hapa duniani, alikuwa anawaza nini? Hayo yalikuwa ni mawazo bonzo. Mawazo bonzo. Alikuwa kweli Mungu kabisa anajua shetani yuko hapa na bado akatuleta hapa. Anajua kweli kabisa huyu bwana ni mkorofi na amekuambatanisha na huyo huyo bwana huyo huyo. Anajua kweli kwamba Mungu kabisa haswa huyu jirani huyu ana kimbelembele, maana ameshinda bwanake, ameshinda familia, na bado wewe ndio jirani yako. Anakuweka hapo hapo, hapo hapo tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati mwingine ukaazimia kuhama, lakini kuhama ndio suluhisho. Hata usihame. Usihame kwa sababu umekosana na mtu. Mwambie fanya hivi. Wewe fanya vituko vyako vyote, lakini tuko hapa bampa tu bampa. Sema bampa tu bampa. Hapo hapo tu. Mwambie hapa si banduki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Chuki huzaa mauti na upendo huzaa upendo.
Ndio.
Chuki huzaa mauti na upendo huzaa upendo. Kitu ambacho kinaweza kurudisha uhusiano uliopotea au uhusiano wa awali ni msamaha pekee.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitake tu kusamehe maana umekuja na nguo mpya. Ndugu yangu pilipili samba uwe tafadhali. Usitake tu kusamehe maana leo ulisonga ukaeka huku ukafunga huku. Usitake tu kusamehe maana leo ndio umerauka. Kama kuna mahali tumekwazana mimi na wewe, tuende katika kosa hilo hilo na tukalitubie hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tahadhari moja. Usijidanganye, usijidanganye ukasema kwamba unamuomba Mungu akusamehe kwa kosa ambalo pilipili mimi na wewe ndio tumekosana. Usiende kumuomba Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukikosana mimi na wewe ndugu yangu Mrima, njoo tupatane. Mungu atasikia ombi letu.
Yes.
Hatutakuwa na wakati mgumu wa kwenda na maneno magumu magumu ya kumwambia Mungu sijui nili mimi na Mrima tumepatana, Mrima amenisamehe, Mwenyezi Mungu naye atawaridhia.
Ndio.
Lakini kama kuna kosa ambalo umemkosea Mungu, muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Bwana asifiwe. Na ndio nikawa ninaongea mambo mawili ya msamaha.
Amen.
Kuna msamaha ambao unamuomba ndugu yako ama jirani yako, lakini pia kuna msamaha ambao lazima tutafute kwa Mungu.
Yes.
Nisiendelee hapo zaidi kwa sababu muda si mwingi sana, lakini Niende kwa sehemu ya pili, faida za kusamehe. Sasa faida hizi za kusamehe ziko katika angle mbili. Kuna kusamehe ili uishi vema na kanisa, kuna kusamehe ili uweze kuishi vema na familia, kuna kusamehe ili uweze kuishi vema na wanakijiji, na kuna kusamehe uweze kuishi vema na kila mmoja hapa ulimwenguni. Bwana asifiwe. Usisahau kwamba hapa tuko duniani, na usisahau kwamba hapa duniani ndio kwenye kukanyagana, ndio kwenye kufanyana hayo mambo hayo yote ambayo ni maasi mbele za Mungu hapa hapa duniani. Lakini pia kuna kusamehe ili tukaweze kuishi na Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mawili, kuna athari mbili kuu ambazo lazima tuziangalie. Unaishije hapa ulimwenguni kama hutasamehe, na utaenda kuishije mbinguni kama hutasamehe. Sasa nataka kwanza niongee faida za msamaha, hata acha mambo na mbingu kwanza, lakini faida za msamaha kwako wewe binafsi, wewe kama wewe, faida za msamaha kama wewe ni nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Faida ya kwanza ya wewe kusamehe, hii ni nzuri kwa maisha yako. Kama kuna dawa wakati mwingine zinatangazwa, nasema njema kwa afya yako. Hasa hii nayo ni njema kwa afya ya mtu hii. Hasa ili uishi hapa duniani, sikiza faida hii ambayo ni ya kusamehe mtu. Katika nilipokuwa nikifanya uchambuzi wa hili somo, nilifikia mahali hapa. Faida za kusamehe, andika tu faida za kusamehe, lakini naangalia zile kwanza za wewe binafsi, si hata na Mungu, wewe na mimi, ama wewe na wewe na nafsi yako. Samehe ili uwe na afya njema. Bwana asifiwe. Hii afya njema inamhusu Mungu. Mungu atakuja baadaye, lakini wewe kama umezorota, kama afya yako umezorota kwa sababu ya kutokusamehe, kwa sababu mambo haya ya msamaha yanaanza moyo, ndani ya moyo wa mtu. Kwa hivyo moyo ukiwa na hoja ambayo haijapata msamaha, mwili wa mtu unadhoofika. Bwana asifiwe. Mwili wa mtu, na mara nyingi baadhi yetu wengi wamedhoofika mili kwa sababu ya kukosa misamaha. Lakini utaendelea kukasirika mpaka lini? Msamaha wa kweli unatoka moyoni. Msamaha unaongozwa na huruma ya Mungu ndani yake. Asiyetaka kusamehe, afya yake huwa dhaifu. Akasema huyu msemaji, usizeeke kabla ya wakati kwa ajili ya kutokusamehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema hii ni nzuri kwa afya yako wewe mwenyewe, kusamehe tu. Tunabeba magonjwa, unajidhoofisha kwa sababu kwamba hutaki kusamehe. Sasa hutaki kusamehe, jirani amejitenga nawe, hutaki kusamehe, ndio wewe umebeba mizigo yote ya moyo wa mtu, utakufa mapema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia kama roho ya kusamehe haitakuwa ndani yako. Sitaki niseme hilo lingine. Sitaki niseme usije ukasema kwamba nimesema. Nambari ya pili, faida ya pili, nimesema tu ile ya kwanza ya wewe kuwa unasamehe ndani ya moyo wako, utakuwa na afya njema. Watu wengine wananawiri sio kwa sababu wanakula vizuri, sio kwa sababu ukifika kwao wanakula vizuri kama vile unavyofikiria ni kula vizuri. Unajua watu wa kwetu nao kula vizuri wanafikiria ni kula nyama, Asubuhi anywe chai, mkate, mayai 6. Maana mimi na wewe tukiona tunapiga 6, ule maembe mawili, vile mnavyokula. Anasema huyu naye atanenepa. Hapana. Sasa wengine nao wanaweza kula vizuri namna hiyo, lakini bado mwili umemkataa. Kwa sababu hana amani na moyo wake. Na yote hayo yanakuja kwa sababu hajataka kusamehe. Nisizidi sana hapo. La pili, faida za msamaha ili uwe na furaha. Samehe ili uwe na furaha. Nani hataki kuishi kwa furaha hapa? Yupo ambaye hataki furaha? Yaani kila utakayemuona wewe mwambie jirani, tengeneza sura. Bwana asifiwe. Mwambie furahika, utengeneze sura. Kuwa na furaha na wewe mwenyewe. Isifikie mahali unaanza kujikataa. Sawa, uliumbwa na kichwa kubwa, furahia maumbile. Bwana asifiwe. Hasa wewe uliumbwa mweusi, unataka ukasirike mpaka lini? Jipende vile ulivyo. Jisamehe wewe mwenyewe na ujipende na maisha yaendelee. Bwana asifiwe. Unajipea vidonda vya moyo vya nini? Ndio maana utaenda utaambiwa hakuna dawa ya haya. Dawa nenda kakae starehe, kunywa maji, kula vizuri, kupendana na watu, cheka na watu. Moyo uliofurahia ni dawa njema. Daudi ameyaona haya. Hasa wewe nao usiwe kisirani. Tumesema moyo, Daudi amesema moyo uliofurahika, uliochangamka ni dawa njema. Hasa kisirani mwingine naye yuko hapa anahakikisha nawe ndio utakuwa na hicho kidonda cha moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu ameumba hata waovu kwa sababu yake.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Amemuumba huyo ambaye anakukosesha usingizi kwa sababu yake. Kwa hivyo samehe ili uwe na furaha. La tatu, samehe ili uwe na amani moyoni. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa hata hawezi kucheza chama pamoja. Kuna watu wako hapa hapa hawezi kuimba kwaya pamoja. Hapa. Bwana asifiwe. Kuna watu wako hapa hapa lakini hata karibu ya mdomo hawezi, yuko hapa hapa. Samehe ili uwe na amani moyoni. Faida nyingine ya kusamehe, tunasamehe ili tuweze kusamehewa. Tunasamehe ili tuweze. Mara nyingi nimesema hivi, kama wewe unamkaza mwana, nyosha mkono juu. Wenye wakaza wana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mikono chini. Haya, wale ambao wameolewa nao ni wakaza wana wa watu, mikono juu. Wakaza wana wa watu, amen. Asanteni sana. Vizuri vizuri. Hasa sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza haya maelezo. Nimesema samehe ili uweze kusamehewa. Tutasoma kifungu cha Biblia katika kitabu cha Mathayo. Lakini nasema hivi, ikiwa wewe hupatani na mamako vyao, usifikirie mamako wewe leo utakuja kuitwa mamako vyao, usifikirie wakaza wanao watakuja kupatana na wewe. Gemu inaenda hivyo hivyo, draw. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si ukipika chakula humpi mamako vyao, wewe naye inakuja kufika utaitwa mamako vyao, watakapopika hawatakupea. Na gemu ni ile ile uliyoianza, mechi ilianza huko nyuma. Kama inaendelea leo hii unataka kutamka maneno ambayo hayastahili juu ya mwanao. Ameniacha, hanishughulikii. Wewe ulikuwa umemwacha kule umshughulikii, ulikuwa unataka dawa iwe nini? Ni hivyo hivyo. Samehe ili Mungu naye akusamehe. Samehe ili mwenzako naye akusamehe. Ukitaka kupendwa penda, ndio na wewe nawe Upendwa, habari ni hiyo. Tunapelekana tu hivi. Sasa hayo ni hapa duniani. Bwana asifiwe. Mtendee mema mwenzako na yeye naye akutendee, vinginevyo utapata magonjwa ya moyo. Na usijifikirie kwamba unajitosha, maana uko na upesa fulani ambao ukishikwa na ugonjwa unaenda tayari hospitali ukafikiria utakuja kukushika huo ugonjwa, hakuna mtu atakayeweza kukubeba hapo ulipo. Bwana asifiwe. Ngoja nisiyaseme hayo. Lakini nasema tunasamehe ili tuweze kusamehe. Nitakupa vifungu vya Biblia baadaye, kwa sababu nikisema kwamba tutasoma hivyo vifungu itachukua muda, lakini baadaye nitakupea hivyo vifungu. Tunasamehe, pointi nyingine, tunasamehe kwa sababu ni amri ya Mungu. Tunasamehe kwa sababu ni amri ya Mungu. Tunasamehe kwa sababu ni amri ya Mungu. Binadamu wote ni watu ambao hawapendi kukubali makosa. Ni kweli? Bwana asifiwe. Hata sisi tunafanya kusoma habari za Mungu. Sisi tunafanya kusoma habari za nani? Adamu na Hawa walikuwa wanafanya kukutana ana kwa ana na Mungu. Mungu mwenyewe ikifika saa 9 jioni lazima wapitie, maana ni wanawe. Tena wakafanya makosa hapo hapo shambani Edeni. Lakini Mwenyezi Mungu alipokuja kuangalia mahali walipo, wakawa hawapo, wameingia mitini. Kiswahili cha leo. Wameingia mitini. Lakini Mwenyezi Mungu alipotaka sasa kujua ni yepi ambayo yalikuwa yamefanyika, alisemaje? Ni huyo mwanamke uliyenipa. Hakuna anayetaka kukubali. Hakuna mwanadamu wa asilia, mwanadamu yule wa kawaida, tukiondoa ule uungu ndani ya huyo mtu, yule mwanadamu unayebaki wewe bila Mungu, tabia yake ndio hiyo. Huwa hapendi kukubali kwamba amekosa. Lakini utaona mara nyingi huyu fulani ndio aliyeanza, fulani ndio aliyenichokoza, yeye ndio aliyekuja kuanza mpaka uko hapa akaja kuingilia huku, yeye ndio hakubali. Mwanadamu wa kawaida. Watu waliozoea kujitetea na kukataa kosa pale anapokosa. Binadamu ni mtu ambaye ana mazoea ya kukataa kosa mahali ambapo amekosa. Kama mwanadamu hatasamehe, basi anakiuka amri ya Mungu. Kwa hivyo kama hutasamehe, unakiuka amri ya nani? Unakiuka amri ya Mungu. Amri ya Mungu inasema tusamehe. Kama Mungu angelihesabu maovu yetu, nani angesimama? Kama Mungu angelianza kuhesabu makosa ambayo tumemkosea, ni nani angelisimama leo? Maana hata wengine tunakosea tu tukiwa tuko hapa hapa tu. Hapa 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 tulivyo, hapa tulivyo tu hivi tulivyo. Hapa tu umekaa hapa kutoka asubuhi. Umekosea tu. Sasa ikiwa mwanadamu ana tabia ya kuhesabu makosa ambayo fulani amemfanyia, mimi nimekata uhusiano wa mimi na fulani kwa sababu alinifanyia hivi mwaka juzi, mwaka juzi mwingine akanifanyia hivi, mwaka juzi mwingine akanifanyia hivi, akanifanyia hivi, jana tayari jana alinifanyia hii, la leo simsamehe. Mwanadamu wa kawaida huyo anasema kama Mungu angehesabu makosa ambayo tumemfanyia, ni nani angelisimama? Hakuna yule ambaye angelisimama. Hakuna yule ambaye angeweza kusimama. Ndio maana hata Yesu siku moja alipokutana na wanafunzi wake, yani haya mambo yalikuwepo. Sasa akaenda Akaulizwa na wanafunzi, hasa wewe Yesu, sawa tusamehe, lakini ndugu yangu nimsamehe mara ngapi? Alipouliza hili neno, unajua ukilisoma hebu lifikirie. Aliposema ndugu yangu nimsamehe mara ngapi, unafikiria kulikuwa kumetendeka nini huko nyuma?
Alikuwa amefunga laini ya makosa.
Yani ameweka orodha, ameweka orodha, ameweka orodha, ameweka orodha. Mengine hata ni yale sisi tunasema tunayaona hata leo. Hata mimi siendelei ni kwa sababu ya fulani tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nikipanda shambani sifanikiwi ni sababu ni fulani. Hasa ungeweza kumlimbikizia hayo makosa, kanisa hii inajaa. Lakini Mungu hatulimbikizii hayo yote. Maana ni mwenye rehema na neema kwake imejaa. Hatuhesabii hayo yote. Anahesabu kama kinyesi yale ambayo tuliyafanya zamani wakati tukiwa hatujui, kama kosa lingine ambalo mtu anaweza fanya akiwa hajui. Faida bado za kusamehe. Kusamehe kunafanya watu wakuje kwa pamoja, waishi kwa amani, watu wote waishi kwa amani. Kuna amani ya wewe na moyo wako, lakini kuna amani pia ya wewe na jamii, amani ya wewe na kanisa, amani ya wewe na jirani yako.
Ndio.
Kwa haraka haraka niende nifanye kipengele cha tatu, na kipengele cha tatu ni hasara ya kutokusamehe. Nimekupa faida za wewe kusamehe. Hasara za wewe kutokusamehe ni nini? La kwanza, kutokusamehe kunafanya ujikinai wewe mwenyewe. Hii ni hasara. Ukiona mtu ameenda kujitia kitanzi, mtu ameenda kujiweka kamba, amesema haya maisha mimi potelea pote, siwezi kumngojea Mungu akuje anikute, namfuata huko huko haraka, na azimie kwamba aidha atafute kamba ama atafute sumu, mambo hayo ambayo yanaweza kukupeleka kwa haraka, huwa kwanza ameanza kujikinai. Ndio hasara hiyo. Sasa fikiria wewe tukukose, hata mchungaji anakuja na kuzika. Sisemi wewe wa hapa, nasema wa kwengine, maana nyinyi hamna roho hiyo. Nyinyi ni watu wa kusamehe, si ni kweli? Nyinyi ni watu wazuri. Lakini nasema wale wengine ambao hawako hapa, ambao wanakule kutokusamehe, mwishowe anajitia kitanzi. Sasa wewe fikiria, mchungaji tunakuja salama salama kwa mwokofu ambaye alijitia kitanzi juzi. Bwana asifiwe. Unaanzaje? Yaani unasoma theolojia, inasomwa kifo chake. Mama aliamka vizuri hiyo siku, ama baba aliamka vizuri hiyo siku akiwa mwenye afya njema, na baada ya kula chakula cha mchana akaingia kwake nyumbani kwenda kujipumzisha. Tena baadaye tulipoenda tukasikia, tukaona, tukamwona kwamba ananing'inia juu. Mshirika. Bwana asifiwe. Kutokusamehe kunaleta kujikinai, kunaleta kujikataa. Jipende. Sikiliza nikwambie, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukupenda mpaka akasikia kwamba amekupenda kama wewe mwenyewe hujipendi. Sasa wewe mwenyewe unajichukulia tu hivi hivi ovyo ovyo, nani atakaye? Kila mmoja atakuchukulia ovyo ovyo. Ukijichukulia ovyo ovyo, mmoja naye anakuchukulia ovyo ovyo. Unajiona kwamba wewe ni mtu ambaye hustahili kuwepo hapa duniani. Utakuwa unakaa peke yako, huna furaha, huna amani, huna upendo. Maisha yako yanakuwa yamejaa sumu na majeraha moyoni. Sumu na majeraha Moyoni. Na nimekwambia sijui kama mambo haya kwa nini yote yana target moyo. Na ujue wewe kama huo moyo unaweza kupata nafasi ukatolewa, wewe pia hutaishi. Kwa hivyo kama unataka kuishi mapema na vizuri, tengeneza moyo. Maisha yako yatakuwa yamejaa sumu na majeraha moyoni. Ugonjwa umekuwa mkubwa na wewe hutaki kupatia dawa ya kuponywa, na dawa ni kusamehe. Hatari nyingine ya kutokusamehe. Kutokusamehe kunaongeza wingi wa maadui. Bwana asifiwe. Kama hutasamehe unaongeza wingi wa maadui. Sasa hata utapitaje kwa majirani kama hutaki kumsamehea? Na huwezi jitosha. Wewe unahitaji kila mmoja katika ulimwengu. Unahitaji mdogo, unahitaji mkubwa. Hata yule ambaye unafikiria ni adui bado unamhitaji.
Namhitaji.
Sasa kama hutasamehe unajiongezea wingi wa maadui, na kujiongeza wingi wa maadui unajitafutia kifo. Kutokusamehe kunaleta mpasuko ya kifamilia. Kutokusamehe kunaleta migawanyiko, ndio mipasuko tunaizungumzia. Hasara ya kutokusamehe kunaleta mpasuko ama mgawanyiko wa familia. Ndio pale nimekwambia kuna wengine wameazimia kwenda kuishi mbali. Hajakusamehe, sikiza nikwambie, hajakusamehe. Lakini amesema naliondokea dude hili ambalo kila siku linanikosesha amani. Kwa hivyo ameenda huko pia, lakini bado yuko na uchungu ule ule. Hata ule ule. Ndio maana hata hapa kuna wengine. Usishangae mchungaji ukaenda mzee fulani ameaga, mtoto wake fulani hakuja kumzika. Maana huko nyuma walisema maneno mpaka huyo mtoto akamwambia usinizike. Sasa akapaondoka hapo nyumbani, yuko huko huko aliko. Akiaga mzazi anakosa kuja kumzika. Sasa na hizo habari zitatoka baadaye. Fulani mbona hayupo hapa kwenye mazishi ya mamake? Fulani mbona hayuko kwenye mazishi ya babake? Yule mama ama yule baba alisema maneno ambayo alisema asimzike. Ni mageni haya?
Tumesikia na kuyaona.
Si mageni. Sasa wewe fikiria, alafu uendelee kukosana na hiyo familia yako yote, nani atakayekuzika? Unataka uliwe na mbwa? Unataka uachwe nje uoze? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nimesema nyinyi ni watu poa. Nyinyi sizungumzii na nyinyi, nazungumza na wale ambao mtawaambia. Nyinyi ni watu wazuri nyinyi. Lakini kama yuko hapa, kama uko hapa kwa bahati mbaya ndio upo. Tuseme tu ni bahati mbaya, lakini nyinyi ni watu wazuri. Lakini nasema ukipata jirani yako ana tabia ya kutokusamehe, mwambie haya anayokuambia. Kutokusamehe kunaleta unyonge wa moyo na ameweka huzuni. Kama huna mtu ambaye mnaweza mkapiga naye story, maana wote ulikosana nao, utakuwa mnyonge na utakuwa mtu wa huzuni kila mara. Anasema huyu msemaji kwamba falsafa ya maisha ni furaha hapa duniani. Lakini pia anasema kutokusamehe kunafanya watu kukimbia makazi na ofisi zao. Mahali anapoishi mtu ameazimia aondoke tu. Maana hata anasema hebu jaribu kuchunguza familia nyingi ambazo unaziona huko hazipo. Kuna maneno yalipita hapa. Na akasema mwake moyoni, namuondokea ni muache. Na huyo akaondoka kweli. Kuna watu hata wameacha hata kazi kwa sababu ya kutokusamehe. Hebu nisome kwa haraka haraka vifungu ambavyo unaweza ukasoma juu ya haya yote. Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho wa pili 2:5, 2 Corinthians chapter 2 verse 5 mpaka 13.
Mathayo 6:14 hadi 15. Nehemia 9:17. Nehemia 9:17. Zaburi 86. Zaburi 86 mstari wake wa 5. Isaya 55 mstari wake wa 7. Isaya 55:7. Matendo 3:19. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19. Yeremia 31:34. Yeremia 31:34. Yoshua 24:19 hadi 20. Yoshua 24:19 hadi 20. Nataka nifanye kukusomea haya kwa sababu ya muda. Hatua za kupata msamaha ni nini? Hii si moja katika mafundisho yetu, lakini kwa sababu tu nimetaka uyapate. Hatua, unafanya hatua gani ndio uweze kupata msamaha? La kwanza, kubali kwamba dhambi yake ama dhambi yako imevunja mipaka, imepita viwango. Ukikubali kwamba dhambi yako ama makosa yako yamevunja mipaka, Mungu atakusamehe. Hiyo ni ya kwanza, hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuungama kwa Mungu. Umekubali, basi ungama kwa Mungu. Hatua ya tatu, onyesha kwamba una huzuni ama onyesha kwamba unahuzunika kikweli kwa sababu ya dhambi ama kwa sababu ya ile kosa. Onyesha kwamba una huzuni ama unahuzunika kwa sababu ya hilo kosa. Alafu hatua ya nne, anza kubadilika. Badili mwenendo wako. Badili mwenendo wako, jaribu kugeuza mwenendo. Sisemi kwamba zamani ulikuwa unaenda hivi ndio sasa utembee hivi. Ni matendo. Bwana asifiwe. Kusema badili mwenendo, wengine wanaweza kuelewa tofauti, maana mienendo iko tofauti. Nasema habari ya matendo. Mwisho, chukua hatua ya kurekebisha. Chukua hatua ya kurekebisha ule ubaya ambayo uliufanya. Waombe msamaha walioumizwa, wale ambao ulifanya na ukawaumiza, waombe msamaha kwa kosa lako na watakukubali. Bwana asifiwe. Atakayekuja kwako kwa sababu amekuja kukuomba msamaha, na ukiona kwamba ana ule msamaha wa kweli wa kutoka moyoni, basi kubali kumsamehe. Kubali kumsamehe. Na ukifanya hivyo Mungu akubariki. Lakini tu tusome kitabu cha Mathayo ile 6:14. Hapo tu ndio nipo nitakaposoma Mathayo. Nataka tu nisome tu hicho kitabu Mathayo 6. Kama umepata tu mchungaji tafadhali naweza ukatusome.
Mathayo 6
Kuna microphone hapo? 14.
6:14
Ndiyo.
15.
Ndiyo.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, tuseme sote kanisa.
mkiwasamehe watu,
Ndiyo.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Tuseme na Baba yetu wa mbinguni atatusamehe na sisi.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Tuseme hayo.
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Asante mchungaji. Tupigie mchungaji makofi. Na nafikiri hiyo ndiyo sala ya Bwana ambayo sisi huwa tunaisema kila mara, si ni kweli? Hiyo ndiyo sala ya Bwana. Yesu alipoambiwa basi anaulizwa na wanafunzi wake, tuombeje? Akawaambia waseme hiyo sala hiyo. Sasa ikiwa hiyo sala unaizingatia na wewe ni mwokofu, unaifuatilia, Samehe na wewe usamehewe, na samehe ili Mungu pia naye akusamehe. Asanteni na Mungu awabariki sana.